Dini. Kigezo cha pili ni dini. Tumesema Muislamu, alhamdulillah. Lakini unapokuja kuchagua mchumba kwa kigezo cha dini, wengi watakaokuja kukuchumbia wewe au wote takriban watakuwa ni Waislamu. Sawa eh? Kwa kama watakuwa ni Waislamu, tunashuka katika daraja nyingine sasa. Tunaangalia, je, Uislamu wake ukoje? Je, huyu ni Muislamu jina tu? Tumeelewana? Au ni Muislamu ambaye anaelewa Uislamu wake vizuri? Kwa hiyo katika vigezo hivyo kuna maeleo matatu. Kuna Uislamu wa dini wa maarifa. Maarifa maana ni Muislamu ambaye anaelewa Uislamu, anaelewa misingi. Inawezekana sio shekhe sana kama mimi au nani, lakini akawa ni mtu ambaye ule Uislamu wake anauelewa vizuri na ule Uislamu wake upo katika maisha yake anayoishi. Hapa na ugumu kidogo, kama kuna swali naomba mtaniuliza. Lakini kuna aina ya pili ya Uislamu. Aina ya pili ya Uislamu ni jazba. Jazba ni mtu ambaye ni Muislamu lakini Uislamu wake hauelewi kwa kina. Sawa eh? Ni mtu wa jazba jazba tu. Na niwaambie kitu kimoja, wallahi mimi na ushahidi, mabinti wengi wa Kiislamu wameolewa na maustadhi wa jazba kwa sababu wana jazba. Ukija katika Uislamu, wanavyoelewa Uislamu vizuri, hana kitu chochote. Kwa kuna mabinti wameolewa na watu wa aina hii, lakini haijapita muda mrefu wakajigundua kwamba wameingia katika nini? Wrong way. Sawa eh? So unajua kama unaendesha gari kuna barabara imewekwa kibao wrong way usiingie, yeye ndo kaingia huko. Ameenda na nini? Na jazba. Kwa wewe usije ukamweka mtu kama ni kigezo cha kumchagua kuwa ni mchumba kwa sababu anapiga kelele sana chuoni, anazungumzia sana haki za watoto za Waislamu na kuvaa hijabu, anazungumzia sijui nini. Hiyo isiwe ni moja katika vigezo. Sawa? Inaweza kawa ni kiashiria cha kumchunguza zaidi, lakini sio sababu ya kusema ah, wallahi ukimpata ustazi kama huyu, ah, hao ndio mujahidina hawa bana. Sawa eh? Utakuja kuta jihadi inageukia kwenye nyumba yako sasa. Na jihadi yote imeisha, watu wanabadilika. Kwa hiyo tuna ushahidi kabisa wa mabinti wengi ambao wameingia katika zahma hiyo, na kusema kweli mpaka anakuja kugundua tayari ana watoto wawili watatu na maisha yameshasonga mbele na hawezi kusahisha kosa. Kwa hiyo sisi tunatanabaisha nyinyi kwamba kigezo cha mchumba mwenye jazba Muislamu lakini ana jazba sana ya dini isiwe ni sababu ya kusema kwamba kwa sababu jazba yake anaonyesha kwamba anapenda sana dini na ni Muislamu mzuri. La. Cha tatu ni ibada za nje. Sawa eh? Ibada za nje. Anaweza akaja mashallah, anajua anakuja kuposea Umu Ayman, anajua pale wako mashekhe na maustadhi pale. Basi atakapokuja siku atapiga kilemba chake vizuri sana. Funga kilemba kile cha kisuna kile cha kisalafi vizuri. Nyuma kule kanzu yake fupi, tumeelewana eh? Ndefu mashallah zinafika hapa. Kwa ile kajipiga manukato mazuri. Kwa hiyo akifika pale manake akikutana na wale wanaosimamia masuala, yani ni 100% huyu amepasi huyu. Tunataka mabinti zetu waolewe na watu wa aina hii. Lakini kumbe ile ni nini? Madhari ya nje tu. Haelewi chochote kuhusiana na dini ya Uislamu. Haelewi chochote. Anaweza kuwa anajua kufunga Jumatatu na Alhamis. Sawa? Ndio vitu anavyovikazania. Lakini mambo ya msingi ya uadilifu, huruma, upole, tumeelewana eh? Mahusiano mazuri, lugha njema, hana. Kwa hiyo wewe ukidanganyika na madhar kwamba amekuja ustadhi hapa mashallah. Kwa hiyo hapa tunampigia debe mtu gani katika hizi? Mtu mwenye nini? Maarifa. Utamjuaje mtu mwenye maarifa ya dini? Utamjuaje? Utamjuaje kwamba huyu sio jazba? Sawa, hana jazba. Na utamjuaje kwamba huyu mtu hana sio mtu wa dhahiri, mambo ya nje nje, lakini ana maarifa ya dini? Umizeni vichwa vyenu.
Mazungumzo yake atamjua kutokana na nini? Anavyozungumza. Unaitwa nani? Moza. Atakuwa binti yetu Moza anamsikiliza kwa kina kutaka kupima maneno yake. Je, huyu Uislamu wake ni wa maarifa, jazba au wa dhahir? Tumeelewana? Nukta muhimu sana. Binti zangu, ulimi wa mtu ndio ambao unaelezea yaliyopo katika fikra za mtu na ndani ya moyo wa mtu. Tuko pamoja? Kitu cha kwanza cha kumpima mtu ni hicho. Na kuna mtu mwingine ukimwangalia hivi kabla hajazungumza unaweza ukampa daraja kubwa sana, sawa? Lakini akishazungumza tunafanya nini? Unamshusha. Kwa nini? Maneno yake yanakufanya wewe uone kwamba sivyo ulivyomdhania. Ndio maana Uislamu unatuhimiza sana tusiongee sana. Sasa wewe unachotakiwa ni kumsikiliza. Lakini saa nyingine anaweza kuwa mjanja akajijua, mimi hapa dini yangu hii ni ya juu juu tu, sawa? Yule binti kasoma soma. Kwa hiyo mimi nakwenda pale sizungumzi sana. Asalamu alaykum wa salam, vipi hali yako? Mzuri, alhamdulillah, naendeleaje? Salama, afu nakaa kimya. Wewe utafanyaje? Utamuuliza maswali. Utaanza kuibua kutaka kujua nini? Kutaka kujua shakhsia yake. Tumeelewana? Na sio maswali tu ya ovyo ovyo, unaonaje hali ya hewa leo? Ah, siku hizi Iringa kuna joto joto, inakusaidia nini wewe kwenye maisha ya ndoa? Tumeelewana? Usipoteze muda katika vitu vya kijinga. Hiyo inawezekana ni introduction za mwanzo tu, lakini una kwa sababu kile kikao cha kukaa na mchumba hakijitokezi ghafla, kinakuwa kimeandaliwa, si ndio? Anakuja nyumbani, anataka kuzungumza na wewe. Tutazungumzia masuala ya uchumba unavyokuwa. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe utakuwa tayari kuna maswali ya kutaka kuelewa katika upande wa dini. Katika upande wa mwili tumeelewa, hawezi kuja mtu mfupi ukasema ajirefushe awe mrefu, haiwezekani. Umeelewa? Hawezi kudanganya, yani atakuja hivyo hivyo. Lakini hapa mtu anaweza kucheza. Hapa panahitaji juhudi ya ziada. Na hapa ndio kwenye umuhimu mkubwa. Kwa kama kuna umuhimu mkubwa, utamjuaje kwamba huyu mtu Uislamu wake ni wa ndani, Uislamu wake ni wa maadili, Uislamu wake umemgeuza, amekuwa ni mtu mwadilifu, mtu ambaye ana huruma, mtu ambaye anajali hisia za watu wengine, mtu ambaye anathamini ubinadamu wa mtu, mtu ambaye, yani hivyo ni vitu vya msingi katika Uislamu. Utavielewa vipi? Utavielewa kutokana na mazungumzo yake. Binti yetu amesema pale. Kama sio mzungumzaji anaficha, utavielewa kutokana na maswali utakayemuuliza. Maswali utakayemuuliza ni maswali yenye malengo maalum, si ndio? Mfano wa swali moja anaweza kunitolea. Swali moja tu. Unamuuliza mchumba wako, naam.
Je, ulisomea wapi chuo chako cha dini?
Mashaallah. Hebu nielezee fulani. Sawa? Sio tunaanza kumwoma kucha. Unakaa tayari hata kumwangalia hivi usoni uwezi. Wewe unakwenda kuolewa, utaishi naye huyo, sawa eh? Hata kama kuna ile mipaka ya kidini, lakini huko katika mazingira ya nyumbani, tunazungumzia uchumba nyumbani, amekuja wewe kama binti unajitambua, sawa? Kama binti unajitambua, usiingie katika ndoa kama vile tenga la nyanya. Naelewa maana tenga la nyanya? Au mtu anaenda kununua vitumbua sokoni, au kama vile mtu anaenda kununua mbuzi. Jamani, hata mbuzi wa udhiya tunataka kuchagua. Sawa eh? Ukitaka kuchinja mbuzi wa udhiya, uchukui mbuzi aina yote, unakuwa unaangalia sikio limekatika lote. Ah, afai huyu. Sawa eh? Sijui mbona huyu mbuzi kazeeka, au afai udhiya, afai huyu. Au huyu mbuzi mbona yuko hivi, afai. Tumeelewana eh? Hata mbuzi wa udhiya, sasa wewe unakuja kuolewa kama yani hata mbuzi wa udhiya ni afadhali. Yaani unaambia fulani umeolewa, kesho harusi yako. Sawa mama, sawa baba, sawa sijui mlezi wangu. Haiwezekani. Dunia sasa hivi haiwezekani. Inakuja taarifa ya uchumba. Sawa, nyumbani. Inawezekana huyo alikuja kuchumbia umfahamu. Huwezi kukataa tu wakati wa umri wa kuolewa umefika kwa sababu isiyokuwa ya msingi. Lakini utakachokifanya ni kumwambia wazazi wako kwamba nahitaji niweze kuonana na mchumba wangu hapa nyumbani, mwalikeni kwenye chai ya saa 10. Kwanza yeye aliochumbia inawezekana amekuona mtaani, Inawezekana hajakuona, Allahu a'lam. Lakini atakapoalikwa kuonana wewe na yeye, sio wakati wa kuuma kucha. Si tumeelewana? Au kumchukulia kwenye nani ya funguo ile. Yuko wapi pale? Ndio yule umeona mwenye kanzu ya brown yule. Yule ndio ameleta posa. Pale utakuwa unamwangalia upande wa nini? Wa mwili. Je, umemuelewa Uislamu wake? Umemuelewa? Hujamuelewa. Umeelewa anavyofikiria? Hujaelewa. Unachotakiwa kufanya nini? Ni kwenda katika sehemu aliyokaa na wewe ukakaa kiti cha pembeni, wazazi wako wapo, mkazungumza, lakini baadaye wakasema na maswali ya kumuuliza. Mmoja katika maswali dada yetu pale kasema, binti yetu, ehe, unaitwa nani? Dini umesomea wapi? Mimi najua dini, mimi bwana nimesoma soma shule sana. Wazazi wangu, yani mimi hapa sasa hivi nakwenda kwenye degree ya pili katika masuala ya labda sijui pharmacist, sijui medicine na nini sijui. Anambia okay, hiyo yote hiyo hainihusu. Mimi nimeuliza dini umesoma vipi? Nasema sema tukupate faida wote. Sema unakuwa wewe, kwani kuna tatizo gani? Sema kuomba kazi kwako. Eh? Katika hili mwadi halina aibu. Tumeelewana eh? Wallahi halina aibu. Labda kama unamfahamu unarahisisha masala. Lakini mtu ambaye wewe umfahamu utamkubali vipi? Yaani just imagine wewe kichwani kwako sasa hivi amekuja mtu hujawahi kumuona. Sawa eh? Amekuja amepitia kwa maustadhi mpaka kwa Ustadhi Shamsi pale na nini, tukasema tukuite nyumbani pale. Utasema tunakubali haya, pangeni siku ya harusi. Utakuwa ufikiri vizuri. Utasema ni nani, mbona mimi simjui? Sema sisi tutamwalika hapa. Atakapokuja pale tumewatengea chai, baba mwenye akili hakai tu pale, anamwangalia binti yake, anaambia sasa endeleeni kuzungumza kidogo, mimi nilikuwa na shughuli fulani namalizia nje huko. Sawa? Anaondoka anamchukua mama fulani, twende twende twende, waache vijana wazungumze. Umeelewana eh? Nyumbani kwenu. Sasa pale ndo chance. Dini umesoma vipi? Atazungumza anavyojua yeye mwenyewe. Swali la pili. Sawa? Unaelewa kitu chochote kuhusiana na ndoa? Ni majukumu yepi ambayo yatakukabili wewe kama mume? Lengo na maswali yako hayo, anza kuambia sasa bwana mimi sijakuja kwenye interview, mbona maswali yamekuwa mengi? Ndio hivyo. Mimi nataka tu nikuelewe vizuri. Na wewe una haki kuniuliza unachotaka. Na mimi ninachokuuliza unijibu. Atakujibu. Pale ndio unapata kuelewa dini yake ipo katika upande gani. Tumeelewana eh? Katika maarifa, jazba, ibada za dhahir na vitu vinginevyo. Kwa hiyo unachukua kigezo cha kwanza cha mwili na ile picha iliyokuwepo kichwani kwako. Kama ni tiki, unaweka tiki ya kwanza, mashallah amekidhi 70% ya vigezo vyangu vya physically. Njoo kwenye dini sasa. Katika kikao cha mwanzo huwezi kumfahamu. Mwanzo ni kuelewana na maswali mawili matatu, naambia okay, inshallah. Basi tutazungumza siku nyingine. Malizia chai yako. Unaondoka zako huyo. Umeelewana eh? Mzee anasema vipi umefikia? Mwambie inshallah tumezungumza, lakini baada ya wiki mbili tatu nitamuomba tena tuzungumze. Lakini wakati unaweza kuwa na namba yake ya simu, unaweza kuwa na vitu vingi vya kutaka kuelewa zaidi. Moja katika vitu vya msingi sana ambavyo binti wa Kiislamu anatakiwa awe navyo, unapokuwa una chat au unawasiliana na mchumba wako, maswala ya kutumia moyo zaidi kuliko kutumia akili, jaribu kuyapunguza. Mazungumzo yenu asilimia zaidi ya 60 mpaka 70 yawe ni mazungumzo ambayo yanakufanya wewe umtambue zaidi. Yeye ni nani? Anafikiriaje? Maisha yakoje? Kwa nini amekuangalia wewe asiwaone wengine? Umeelewana eh? Haya maswali ndio ya kumuuliza, sio maswali ya kuchati, umeamkaje habibi wangu, sijui nakuona kwenye nini, sijui mashallah, kila nikimwona mtu fulani kuona wewe. Hayana maana yote. Tumeelewana eh? Yaani hayo mambo yatakuja kutokea puani kama utaendekeza. Lakini wewe kuwa serious, kutaka kujua anafikiria nini, yukoje, maisha yake yakoje.
Je, ni mtu ambaye anaweza anajitegemea katika maamuzi au anategemea maamuzi ya watu wengine? Sawa, kuna kijana mwingine anakuja lakini maamuzi yake hana maamuzi, maamuzi yake yako kwa mama yake. Tumeelewana eh? Hana kabisa maamuzi, utaingiaje pale? Kwa hiyo vitu vyote hivyo utavielewa kutokana na mawasiliano. Kwa hiyo kuna dada alisema hapa, binti yangu alisema tampa muda wa miezi 2. Sio kumpa muda wa miezi 2, amchunguze. Mwingine sasa nampa miaka au mwaka sijui. Yote ni kwa ajili ya kupata uhakika wa lile jambo. Ni bora usiingie katika ndoa kama huna uhakika kuliko kuingia katika ndoa ambayo huna uhakika nayo. Tuko pamoja? Madhara yake ni makubwa sana. Una swali? Tunaondoka katika hii nguzo jamani ya dini.